Ndugu zangu, tuwajue waliojiaminisha kwamba hii dunia ni ya kwao. Unajua kuna binadamu au tuseme nchi ambazo zimejiaminisha hii dunia na rasilimali zake zote ni mali yao. Tuwajue hawa watu ili tujue namna ya kujiadjust kwenye hii dunia ya ushindani mkubwa sana. Ndugu zangu, Netanyahu yuko Marekani kwa mara ya kwanza kabisa tangia vita ya Marekani na Israel dhidi ya Iran. Hii ni mara ya kwanza. Kwa haraka haraka mtu atasema Netanyahu ameenda kumzika kibaraka wao Lindsey Graham. Ni kibaraka wao, na kuna baadhi ya story au niseme sio story, ni taarifa za kweli, yaani alirekodiwa huyu bwana alivyokuwa anatumika kumshawishi Trump kuenenda wanavyotaka Waisraeli. Sawa, Trump aliwekwa na Waisraeli, lakini bado kunakuwa na chawa chawa wengine wa kumkumbusha Trump, timiza ulichoambiwa na mabosi wako. Nikupe hii taarifa moja hapo, zimeanza kuvuja ndani ya Marekani kuko kwamba Lindsey alikuwa anataka kumshawishi, sijui niseme anataka kumshawishi au alikuwa ameshamshawishi Trump achukue majeshi ya Wamarekani kwenda kupigana Lebanon, yani kwenda kushirikiana na Israel kwenye vita ya Lebanon. Nikusomea hii taarifa ya Lindsey sasa, watu wamemnukuu. Ziko na video nimeshazitumiwa za maneno ya Lindsey juu ya vita ya Iran. Yani akili ya Lindsey huyu marehemu kwamba ndani ya wiki 3 mpaka wiki 4, yani mwezi, wangekuwa wameshamaliza kila kitu. Ndio maelezo yake. Na ngoja nikusomee. Video zake nimeshatumiwa, nimeshazisikiliza. Ndio maneno ya kweli. Huyu jamaa akasema high treason, yani huu ni uhaini mkubwa sana au usaliti wa nchi mkubwa sana. In a new documentary about Lindsey Graham, he speaks on the phone with Netanyahu shortly before his death and says that he will ask Trump to join the Lebanon war. Huyu jamaa alikuwa anaongea na simu na mabosi wake, yani wa Israeli waliomsaidia kuwa senator, kwamba atamwambia Trump, atamshawishi Trump wherever waungane na Israel kwenye vita ya Lebanon. Unaona? Mimi nikiwaambia Wamarekani wanapambana kutafuta uhuru wa kweli wa kuimiliki nchi yao, huu ndio ushahidi wenyewe. Hamna watu wamepagawa kama Wamarekani, fedha zao zinavyotumika katika vitu ambavyo havina tija. Sasa hii ndio ilikuwa akili ya Lindsey juu ya vita ya Iran na Marekani na Israeli wake. Jamaa anaanza kwa kusema how clueless we was Lindsey Graham. Yaani huyu jamaa alikuwa kama vile hana akili kabisa. Ndio kichwa cha habari. In early March, Lindsey Graham predicted Iran's regime would begin losing control of cities within 3 to 4 weeks and that greater Arab involvement would create almost irreversible momentum. The prediction ultimately proved incorrect. Yaani akili ya huyu bwana ndani ya mwezi, manake majiji yote ya Iran yangeanza kupoteza udhibiti wa uongozi kwenye majiji yao. Unaona? Manake hao mabwana inaonekana walikuwa wanajua kabisa. Naamini wa Marekani wanajua hao mabwana wana mfumo wa kiuongozi ambao ni decentralized but organized. Manake kila jiji lina military installation yake na commanding control yake, kila jiji ndani ya Iran. Sasa shida inakuja, oda ya mashambulizi inatokaga wapi? Ndicho kinachowaumiza Waisraeli na Wamarekani, kwa sababu ukipata kichwa cha jeshi umeharibu kila kitu. Sasa kila jiji linafanya mashambulizi kwa muda linaotaka. Mimi nahisi labda ndio akili yangu inaweza ikatoka labda command ya mashambulizi ya siku au ya wiki. Yaani inashindwa, yani ni sakiti tata. Wale watu wanajua tumesoma umeme, yani hii ndo sakiti tata ndani ya Iran. Kwa hiyo huyu bwana alitabiri kwamba hii vita ya Iran na Marekani ndani ya mwezi kila kitu kingekamilika. Angalia walivyokosea, wakamuua kiongozi mkuu wa nchi, hakuna kilichotokea. Ndugu zangu, liko somo kubwa la kujifunza kwa Wairani. Sisi tunaishi duniani, hatuhitaji kwenda darasani na kuanza kufukua mavitabu sijui manini. Hichi ni kizazi cha kina Gen Z, wanataka mambo kwa ushahidi. Tuchukue mfano upi tuubebe? Yaani Gen Z tutakuwa mwambie bana, tuchukue mfumo huu kwa sababu umewafaidisha hawa mabwana. Hichi ni kizazi cha kujifunza kwa mambo kwa ushahidi. Hichi sio kizazi cha kudanganywa.
Eti demokrasia, uhuru wa kuabudu, haki za kibinadamu ni bora kuliko rasilimali ambazo Mungu amekubariki. Ni bora kuliko madini, bandari, milima yenu Mungu aliyowabariki. Watanzania, hakuna kizazi chepesi kupata habari kama hichi. Hakuna kizazi chepesi kupata ukweli pia ukiutaka kama hichi. Tupambane kutafuta ukweli na usahihi tukijiandaa na katiba mpya. Kwingineko, ndugu zanguni, hii mitandao ya kijamii imekuja kutusaidia, especially mimi ni mtu wa research. Nafanyaga tafiti nyingi sana mimi binafsi kwa sababu nimelelewa hivyo. Sifanyagi tafiti nikalipwe, nafanya tafiti kwa faida yangu mimi. Moja ya njia nzuri ya kufanya tafiti ni mitandao ya kijamii, kutumia mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii especially Instagram, TikTok, huku ambako watu wanatoa yale mawazo yao. Ni mitandao mirahisi sana kukusaidia kusoma akili za watu. Yaani ndicho nilichojifunza na tafiti zangu nyingi nazifanyaga huko. Ni kitu nataka kusema. Kuna vitu Trump ameviposti kwenye mtandao wake vinakupa picha Trump ni mtu aina gani. Trump akili zake ni za kusadikika, hana akili sahihi. Nikisema hivyo watu wanaweza kusema unamdharau Trump. Trump anatengeneza movie, sijui anatengeneza, sijui ndio kitu kilicho kwenye akili yake kwamba ameishinda vita ya IRAN. Yaani ameshaishinda IRAN, ameshamiliki rasilimali za IRAN, yani mali zote za IRAN za kwake. Ndio movie Trump anayoiandaa. Sijui anaiandaa, sijui ameshaiandaa. Nataka nikuonyeshe picha za hiyo movie yake. Movie inaitwa Cosmic Commander. Alafu Starlink ni Trump, yuko hapa chini hapa. Nenda hapa chini utamuona Trump jina lake. Ukizoom vizuri utaona jina Trump. Picha yake kama unaona hapo, sura yake hapa, Mr. Cosmic Commander. Anakuambia yeye ndio mlinzi wa dunia, Guardian of the World, US. Unaona ameshailipua IRAN huku na mandege yake. Unaona hapo eh? Huyu Mr. Trump, Guardian of the World, ameipiga Kharg Island, strike on Kharg. Trump yeye ameposti kwenye mtandao wake wa kijamii akwambia Guardian Angels of the World. MAREKANI yani ndo malaika walinzi wa dunia ni MAREKANI. Unaona wamelipua IRAN na mandege yao USA. Angalia huku chini, IRAN imelipuliwa kila kitu. Trump huyo ndugu zanguni. Haya, baada ya kulipua kila kitu, it's our oil tankers now. Unaona eh? Maana kama mafuta ya Wairani ndio picha naielewa hapo. Unaona bendera ya IRAN iko chini, bendera ya MAREKANI imenyanyuliwa. Unaelewa nini? It's our oil tanker now. Unaona eh? Kasimamisha bendera ya MAREKANI, bendera ya IRAN iko chini. Hebu tuunganishe doti. Huyu jamaa ana akili vizuri kweli. Huu ndio ushahidi ninaokusanya kwamba Watanzania tunahitaji mfumo sahihi wa kupata viongozi. Kiongozi mwigizaji na akili yake ni ya kiuigizaji uigizaji. Huu ndio tunataka ushahidi gani tena? Trump anataka atengeneze movie ameipiga IRAN, alafu awauzie watoto wake. Yaani jamii ya Kimarekani itauziwa. Lakini kizazi cha sasa hata MAREKANI sidhani kama kuna wajinga kama hivyo wanaweza kuamini ujinga wake. Yaani labda anajifurahisha kwa sababu akili yake si ya uigizaji. Kwa hiyo kutengeneza vitu kama hivi ndio furaha ya Trump. Kumbuka alitengeneza AI za Obama na mke wake Manyani. Ni huyu huyu. Kumbuka alitengeneza AI kwamba yeye ni daktari, yeye ni Yesu. Huyu huyu Trump. Hebu kusanya hivyo vitu, jaza kwenye akili, ingia kwenye akili ya Trump, unachukulia huyu ni mtu aina gani? Huyu ni dalali. Dalali ni mtu ambaye ni mtu wa kudalalia vitu. Akishapata hela anakaa anaangalia movie, basi vile vitu vyote kwenye movie anaamini ni vya kweli. Sasa tu, yani niongeze maneno gani tena? Ndio akili ya Trump ilivyo. Unaweza mkuta Putin anatengeneza vitu kama hivi, Xi Jinping anatengeneza vitu kama hivi. Lazima tumlinganishe Trump na marais wa level yake. Je, Xi Jinping ana akili ya kucheza AI na kutengeneza ujinga kama huu? Ndugu zangu, hapa tunachukua ushahidi kwamba jinsi Rais Samia na Nchimbi walivyotuambia, madaraka ya rais sio ya mchezo mchezo. Kwa lazima tutengeneze sakiti kwamba kiongozi mkuu wa nchi anakuwa ni mtu aina gani. Trump anathibitisha yale ninayowaambia kwamba Baba Levo, Babu Tale hawakustahili kwenda bungeni. Babu Tale yuko bize kuandaa nini? Tamasha la Bongo Flava miaka 30. Ndicho kinacho resonate kwenye akili yake. Hajui chingine. Kakulia kwenye masuala ya concert, concert, matamasha, matamasha, na akili yake inajiendesha kimatamasha, matamasha. Akifika bungeni anachekesha. Siku inaisha na sign. Si walaumu wa Tanzania, na laumu mfumo ambao CCM wanaosimamia Tumeshapewa kibali cha kwanza mchakato wa kubadilisha mfumo wa kijinga. Kwingineko, ndugu zangu, kuna vita ya Ufaransa na Marekani ambayo kihalisi hii vita imekuja kunitetea mimi yale maneno yangu ninaowaambiaga, nchi hatari kuishi mwanadamu kwangu mimi ni Marekani kwa sababu ya kiwango cha gun violence. Yaani uhalifu wa bunduki ulio Marekani ungekuwa kwenye nchi za Kiafrika, sidhani au sipati picha ni namna gani Marekani angekuwa na deal namna ya kulichafua hilo taifa. Sasa huu ujinga uko kwao. Kuna kitu balozi wa Ufaransa kwenye Umoja wa Mataifa amekiposti, kimeleta vita, lakini ndio ukweli kwamba Marekani alikuwa anajifanya ndio kinara wa haki za kibinadamu, lakini yeye ndio anatakiwa, yani yeye ndio kiongozi wa uvunjaji wa haki za binadamu. Halafu balozi anatoka kwake anaanza kutuhubiria sisi haki za kuabudu. Watanzania, katiba mpya, dini lazima iassimilate na Utanzania. Yani tutakusanya ushahidi tu. Nikusomee hii vita ya Ufaransa na Marekani upate picha kwamba Marekani ni nchi aina gani. Nikisema mimi mnaona mimi chawa napata wapi taarifa? Sasa Wafaransa wamepata wapi? The US used to be a beacon of human rights, not anymore. Today it stands along North Korea, Nicaragua, Mali and Russia, isolated. And the world no longer listen to it. Hashtag America alone. Yani dunia huwa haisikilizi tena Marekani. Sasa bwana balozi anayetoka huko kwao Marekani kuja kuiwakilisha Marekani Tanzania anaanza kutuhubiria sisi haki ya kuabudu. Inabidi tumuonyeshe hii chapisho la Wafaransa. Huyu ni balozi wa Ufaransa kwenye UN, anawaambia Wamarekani, nyie mlikuwa mnajifanya vinara wa haki za binadamu, lakini kwa sasa nyie ndio wavunjaji haki za kibinadamu namba moja, hamtakiwi hata kusikilizwa. Hichi ndicho natakiwa. Yaani balozi wa Marekani akiwa kwenye media na tulecture sisi haki za binadamu na haki za kuabudu, anatakiwa aonyeshwe hii. Atuambie, je, Wafaransa walilewa? Wafaransa walipata wapi hii sentence mpaka wanawalecture Amerika? Au mkubwa akosolewi? Tanzania, hii dunia ya majenzi sio ya kuongea sana, ni ya mambo kwa ushahidi. Tunajua Gen Z ndio operating force inayotumiwa na watu katika kufanikisha mabadiliko sehemu nyingi duniani. Kwa ni jukumu letu kuwahubiria Gen Z ukweli wa hii dunia. Tunakwenda kwenye katiba mpya. Kwa hiyo lazima watu watafute hoja na ukweli. Ni kitu gani cha kubadilisha? Tunajua masuala ya kiuchumi. Cha kwanza kabisa inajulikana, ardhi na vyote vijazavyo ni mali ya mkoloni chini ya jina la rais, na rais mwenyewe ameshaanza kunawa mikono. Jamani, hichi kitu ni kizito cha kufanyia mabadiliko, kwa sababu ameapa, anaingia ndani anakuta kumbe linchi lote ni langu. Mtu ana blanda, akifika kwake rais inabidi apambane kumsafisha. Ndivyo unavyoona kama wale sijui ameenda Geita kuvunja nyumba, wanasema ametumwa na Ikulu, wengine wameenda kuvuna madini ya kina Baba Levo kule. Lazima niwe nakumbushia mifano mepesi ili Gen Z waelewe ni kitu gani cha kurekebisha. Ardhi irudi kwa Watanzania, itengenezwe benki, vitu vingine vitakuwa vyepesi sana. Hatuwezi kuacha kuwajua waliojiaminisha hii dunia ni ya kwao wanaongea nini, kwa sababu hawa ndio wanatupa picha ni kitu gani cha kurekebisha. Tanzania, tuelimike, tusiwe wasomi.